Yes bana, ni tarehe 5 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2019. Mabibi na mabwana, asante sana kwa ninyi ambao mnaendelea kuwa karibu kabisa na chaneli hii pendwa. Yes, kama ndo kwa mara ya kwanza unaitizama na bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, muda ndo huu hapa. Fanya kulibonyeza hilo neno, then inatokea alama ya kengele na pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa, turn notification kwa kila update ambayo inatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania inakwenda kufikia kwa muda mwafaka kabisa popote pale ambapo wewe upo. Vile vile ni ruksa za kushare kwa ndugu jamaa na marafiki na kuambia hivi mambo mazuri yanapatikana huku, wafanye kujisogeza kwa kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, and then inatokea alama ya kengele nao pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa, turn notification kwa kila update ambazo zinatokea ndani na nje mipaka ya Tanzania zinakuwa zinawafikia kwa muda mwafaka kabisa popote pale ambapo wapo duniani. Yes, tarehe 4 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2019 ndo siku ambayo tumempumzisha mpendwa wetu, namzungumzia Rugemalira Mutahaba almaarufu kwa jina la Ruge Mutahaba, alimaarufu kwa jina la Ruge Mutahaba, ambaye tumempumzisha katika nyumba yake ya milele kwa siku ya jana. Of course viongozi mbalimbali wa serikali walihudhuria, lakini pia wasanii wa filamu, wasanii wa muziki wa Bongo Flava na watu kadha wa kadha walihudhuria kumpa heshima za mwisho na kumwaga mpendwa wetu Ruge Mutahaba katika nyumba yake ya milele kule kwao Bukoba. Yes, sasa story ambayo inazungumzwa right now kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi. Unajua mahusiano ya kimapenzi baina ya nani na nani? Sasa siku zote mahusiano yako hivi, kuna mahusiano ya mtu na mtu, lakini kuna mahusiano ya rafiki na rafiki, lakini kuna mahusiano ya baba na mtoto, lakini pia kuna mahusiano ya kimapenzi ya mama na mtoto. Hayo yote nazungumzia mapenzi, lakini ambacho nakizungumzia kwa siku ya leo ni mahusiano ya kimapenzi baina ya jenda mbili tofauti, nikiwa na maana ya kwamba jinsia mbili tofauti ambazo sasa zina uwezo wa kushiriki shuka moja na kitanda kimoja na kulala katika sehemu moja na kuangalia sehemu moja. Nazungumzia mahusiano ya kimapenzi ya wanandoa, unajua zile. Yes, way back kuna story ambazo zilikuwa zinazungumzwa kuhusiana na mahusiano ya kimapenzi kati ya msanii, namzungumzia Nandy, Princess Nandy. Princess Nandy. Princess Nandy ni miongoni kati ya msanii ambaye anafanya poa sana kibongobongo. Ukitaja wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri katika muziki wa Bongo Flava ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, kwenye listi yako ukitaja hauwezi ukamsahau Nandy, kwa sababu Nandy ni miongoni kati ya msanii ambaye amejipatia umaarufu au amejipatia mafanikio kwa muda mfupi, si muda mrefu, ukiachilia mbali history za wasanii wengine ambao walishafanikiwa, historia zao tunazifahamu mbali sana, unajua zile. Yes, hata Nandy pia naye ametoka mbali, lakini pia kwa namna ambayo amekuja kuipata na sasa hivi level ambayo yuko nayo ni level fulani hivi ya kimataifa. Way back kuna story ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba Nandy anatoka kimahusiano na bosi wake ambaye ni marehemu kwa sasa, namzungumzia Ruge Mutahaba, lakini story hizo hazikuwa na uzito sana kwa sababu hazikuwa na evidence ambayo kuna mtu aliwahi kuprove katika hilo. Ni story ambazo zilikuwa zinazungumzwa, lakini pia ukizungumzia mafanikio ya Nandy mpaka hapo alipofikia ni juhudi zake binafsi, lakini pia zikiambatana na msaada mkubwa kutoka kwa bosi wake ambaye ni Ruge Mutahaba ambaye sasa ni marehemu, unajua zile. Yes, kwenye moja kati ya interview ambayo aliwahi kufanya alinukuliwa Nandy na kusema kwamba msaada mwingi mkubwa mpaka hapo alipofikia, msaada mwingi umetoka kwa Ruge Mutahaba ambaye ni marehemu kwa sasa. Yes, sasa stori za mahusiano ya kimapenzi kati ya Nandy na huyo mkurugenzi wake zilikuwa ni stori za kimya kimya ambazo zilikuwa zinaendeshwa kiusiri sana, na siku zote wanasema mapenzi ni kama kikohozi, mapenzi hayafichiki. Aliyosema msemo huo alikuwa na maana kubwa sana, kwa sababu ukiwa na kikohozi ipo siku tu au upo muda tu utakohoa. Ndo kila ambacho kimetokea kwa upande wa Nandy. Imekuwa ni siri sana mahusiano yao, lakini baada ya kutokea umauti wa bosi Ruge Mutahaba tumeanza kuyaona mambo mengi ambayo yanaibuka. Moja kati ya jambo ambalo limeibuka ni la Nandy. Nandy tunafahamu ni msanii, kwa watu ambao hatukuwahi kusikia zile stories za mahusiano ya kimapenzi kati ya yeye na bosi wake, lakini pia sisi tunamfahamu kama msanii wa muziki wa kizazi kipya. Lakini kwenye msiba kulikuwa na sehemu ya kukaa wasanii, lakini pia kulikuwa na sehemu ya kukaa watu wa kawaida, lakini pia kulikuwa na sehemu ya kukaa wanafamilia. Ni sehemu ambazo zilitengwa maalum. Lakini kwa upande wa msanii Nandy alikuwa amekaa katika upande wa familia, na hapo ndipo zogo lilipoanza jijini Dar es Salaam pale katika uwanja wa Karimjee, ambapo watu wengi katika nyanja tofauti tofauti za serikali, wafanyabiashara wa makampuni, wafanyabiashara wa redio tofauti tofauti, ambao pia waliambatana pale wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kutoa heshima zao za mwisho. Kwa upande sasa wa Nandy, alikuwa ni miongoni kati ya mwanadada ambaye alikuwa amekaa side ya wanafamilia, na hapo ndipo zogo lilipoanza. Why Nandy akae katika side ya wanafamilia angali Nandy ni msanii? Kwa nini asikae kwenye upande wa wasanii? Ndipo ambapo zogo lilianzia pale. Lakini pia tumeweza kuona tena ama kushuhudia kule Bukoba, tumemwona Nandy tena akiwa katika upande wa wanafamilia, na hapo ndipo komenti zimekuwa ni nyingi sana. Why Nandy akae upande wa familia, kwani Nandy naye ni miongoni kati ya wanafamilia wa Ruge Mutahaba. Sasa story ambazo ziko chini ya kapi ni kwamba Nandy enzi za uhai wa mkurugenzi huyo, namzungumzia Ruge Mutahaba, ni kwamba walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Mahusiano yao yalikuwa ni mahusiano ya siri sana, mahusiano ya siri ambayo isingekuwa rahisi kwa mtu wa kawaida kufahamu, lakini baada ya umauti huu tumeanza kuyafahamu sasa na haya kwamba kumbe inasemekana kwamba Nandy ni mke wa mwisho wa bosi Ruge Mutahaba. Ni yale ambayo yanazungumzwa kutokana na vile ambavyo situation ambayo imekuwepo kwa upande wa Nandy na wanafamilia wa Nandy. Unajua zile. Sasa kikubwa ni kuendelea kwa karibu kabisa na channel yako hii pendwa. Sisi tutakuwa tunaendelea kukuletea update kwa kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea katika hili zogo ambalo limeanza kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na haya mahusiano ya Nandy, msanii huyu sasa, na aliyekuwa mkurugenzi wa uzalishaji wa vipindi vya Clouds Media Group, namzungumzia Lugelila Mutahaba alimaarufu kwa jina la Ruge Mutahaba, ambaye tumempumzisha jana katika nyumba yake ya milele. Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele na mpunguzie adhabu za kaburi, na mwisho wa siku tuweze kukutana naye, kwa sababu tunaamini kwamba njia yetu ni moja. Yeye ametangulia na sisi tunafuata. Ni muda wa kujikumbusha na kuwakumbusha wale wote ambao waliobakia. Ni muda sasa wa kumrudia Mwenyezi Mungu na kufanya yaliyo mema ili mwisho wetu uwe ni mzuri. Yes, bwana, let me sign out next time. Bye bye.